Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Baba, ninasema asante kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana umeendelea kututendea katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa mkono wako wenye rehema na wa nguvu ambao umetutunza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kwa mapenzi yako na kwa neema yako Mungu umetukirimia siku nzuri ya Alhamisi ya leo ambayo Bwana imepata neema na kibali machoni pako. Tukurudishie nini Mungu kwa sababu ya ukarimu wako? Tukurudishie nini Mungu kwa matendo yako makuu ambayo unatutendea? Lakini Baba yetu, tunakipokea kikombe chako cha wokovu na tutazidi kulitangaza jina lako Mungu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya Alhamisi hii, ni siku nyingine nzuri ya kwenda kutangaza ufalme wako. Na mimi nakukaribisha Bwana ukanene nasi neno lako la kinabii jioni ya amini asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe ambaye tumetembea pamoja kwenye maombi haya, na leo ni siku yetu ya mwisho. Siku yetu ya mwisho, lakini ni siku ya pili ya mwezi mpya kabisa wa sita. Mimi ninaamini kwamba kuna vitu Mungu anaendelea kufanya juu yako, lakini pia ninaamini kwamba kuna neema ya kipekee kabisa ambayo Bwana anaenda kuiachilia baada ya maombi haya. Tumekuwa tukimtafuta Mungu kwa namna ya kipekee, akitujalia neema ya kumshukuru kwa jinsi ambavyo ametupigania mwezi wa 5, na sasa ametupa mwezi mwingine wa 6 tukamtumikie. Ninaamini kila mmoja wetu ana shukrani aina ya kipekee mno. Kila mmoja wetu. Na mimi nataka kumbariki Mungu kwa hili, kwa jinsi ambavyo Bwana ameendelea kutusaidia. Kwa hiyo leo ikawa ni siku yetu ya mwisho, mfululizo wa siku zetu 7 za maombi, lakini pia ikawa ni siku ya utukufu kabisa mbele za Mungu kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Nimekuwa nikizungumza na wewe kila ambacho Bwana Yesu anafundisha katika Mathayo sura 6 na Luka sura 11, inaitwa sala ya Bwana. Sala ya Bwana. Na katika sala hii ya Bwana tumekuwa tukijifunza mambo kadha wa kadha ambayo pia ametusaidia kupiga hatua. Lakini jambo kubwa tumekuwa tukijifunza namna ambavyo tunaweza tukapanua wigo wa mipango na mikakati yetu ya maombi. Sala ya Bwana imetusaidia sana. Na tumekuwa tukiangalia kipengele cha pili kinachotuhusu katika sala hii ya Bwana, anacho Mungu Bwana Yesu anavyosema tuombe kwa habari ya ufalme wa mbinguni kuja juu yetu. Katika Mathayo 6 mstari wa 33, Bwana Yesu anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mambo mengine yote tutazidishiwa. Nilipokuwa naweka utangulizi nilisema ufalme wa Mungu ilikuwa ni ajenda kuu ya Bwana Yesu. Alizungumza sana. Wanatheolojia ambao wametafiti Biblia kwa upana sana wanasema neno ufalme umetumika mara 162 katika Agano Jipya. Lakini pamoja na kutumika mara 162, si watu wengi wanaelewa concept hii. Si watu wengi. Si watu wengi. Na ndio maana unaweza ukaelewa ni kwa nini watu wengi hawawezi kuzungumzia habari ya ufalme wa mbinguni. Mimi kwa siku ya leo ninataka nizungumze tu, natamani ni introduce kwako mambo 10 ya msingi kuhusu ufalme wa mbinguni ambao ni muhimu sana sisi kama watoto wa Mungu kuelewa. Tukielewa haya yanaweza katupa neema ya kupiga hatua kubwa sana katika huduma zetu hizi za kumtumikia Mungu. Itatusaidia sana mpendwa mwana wa Mungu. Na mambo ya 10, jambo la kwanza kabisa ambalo tunapaswa kulielewa, tunapaswa kuelewa kwamba Mungu anatawala vitu vyote.
Mbinguni na duniani, hasa tukielewa kwamba yeye ndiye aliyeumba vitu vyote, anatawala juu ya vitu vyote. Yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote. Yeye ndiye anayeanzisha mamlaka juu ya dunia na kwa viumbe vyake vyote. Huyu Mungu. Sasa tukielewa kwamba Mungu ndiye ambaye anatawala vitu vyote, nadhani tunaweza tukamtumikia Mungu kwa adabu pasipo kuonea watu. Watu wengi wamekuwa ni waonezi kwa sababu hawajui kwamba Mungu anawaobserve. Hawajui wengi wao, ndio maana unakuta wanafanya vitu vya ajabu sana. Vya ajabu sana. Kwa hiyo ni nataka uelewe hili. Mtunga Zaburi ya 103 mstari ule wa 19 anasema hivi. Anasema hivi. Zaburi ya 103 mstari wa 19, mtunga Zaburi anasema, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hiyo Mungu kutufanya sisi kuwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, whatever, haituzuii sisi kumtumikia Mungu hata siku moja. Haituzuii. Kwa hiyo ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, tukaelewa kwamba Mungu anayetawala vitu vyote, yeye ndiye mtawala. Yeye ndiye mtawala. Ukiacha tu pendo lake Mungu, Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, ndiye aliyemuumba mwanadamu, ndiye anayetawala, ndiye anayewajibika juu ya kila kitu chini ya dunia. Sasa ni vizuri sana tukaelewa hii. Tukielewa concept hizi zitatusaidia huko tunakokwenda tuweze kuelewa ufalme kwa kina, kwa kimo na mapana na marefu. Nadhani ni jambo ambalo litapendeza sana. Tukilielewa kwa upana huu itatusaidia sisi kupiga hatua katika kumtumikia Mungu. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, asante kwa sababu tumejifunza mbele zako ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Baba, ninakushukuru. Ndiwe uliyenilinda mimi, ndiye uliyemuumba hata msikilizaji wangu huyu. Hivyo Mungu wetu tunakushukuru. Wewe ndiye ambaye umetupa kibali kuwepo hapa tulipo na kwa jinsi hii. Kwa hiyo tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru kwa kila jambo. Utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe, maana wewe ndiye Mungu ambaye unatenda haya yote kwa ukamilifu. Asante Baba yangu, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu nyingi katika siku njema ya Alhamisi ya leo, na nikutakia baraka zote tunapoenda kulitumikia kusudi la Mungu siku ya leo. Mungu wangu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja